Wapatao 3,093 ambao wamepewa mafunzo ya kiwango cha juu, wanafanya kazi kwa weledi, kwa maadili na wameendelea kuwa na moyo wa kujitolea. Tunawapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kazi nzuri wafanyakazi wote wa Muhimbili. Mheshimiwa Waziri, Hospitali ya Muhimbili kwa mwaka huu 2025 tumeadhimisha miaka 120 toka ilipoanzishwa mwaka 1905. Kama sehemu ya maadhimisho hayo, hospitali imejipanga kuwa na matukio mbalimbali ambayo itakuwa ni sehemu ya sherehe za maadhimisho hayo. Baadhi ikiwa ni uendeshaji wa kliniki za afya kwa jamii, watafanya outreach services, kutakuweko na mdahalo wa kitaaluma, kutakuwa na michezo mbalimbali pamoja na vipindi vya radio na television. Tuna imani kubwa kwamba katika kusherehekea haya maadhimisho ya kihistoria kupitia ofisi yako Mheshimiwa Waziri, tutaweza kupata ushirikiano kwa karibu nawe na tunatanguliza shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ya mwaka 2000, namba 5 ya mwaka 2000, ambayo baadaye imeenda kurekebishwa mwaka 2025, jukumu la bodi la wadhamini ni kutoa dira, usimamizi na ushauri wa kimkakati ili kuiwezesha hospitali kwa kitovu cha ubora katika huduma za kibingwa, huduma bobezi, mafunzo ya kitabibu na utafiti. Bodi hii ya wadhamini yenye wajumbe 9 iliteuliwa mwanzoni mwa mwaka 2023 na tunapenda kutambua machache miongoni mwa mengi ambayo yalifanikiwa kwa kipindi hichi cha bodi cha takriban miaka 3. Bodi imeweza kusimamia kwa umahiri utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 5, yani 2022 mpaka 27 wa hospitali ya Muhimbili Upanga, lakini pia na mpango mkakati wa hospitali ya Mloganzila ambao ulikuwa ni kuanzia mwaka 2022 utaenda mpaka 27. Tunatambua sasa hivi tuna review tena hii mikakati ili endane na dira ya taifa ya 2050. Hili limewezekana kama nilivyosema awali kwa ushirikiano mkubwa wa management, lakini ni lazima tutambue ushirikiano mkubwa sana ambao tumeupata kutoka Wizara ya Afya ambayo ni wizara sekta mama, pamoja na ofisi ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Waziri wa Afya, kwa muktasari, bodi ilijielekeza tulivyopata majukumu haya katika kuimarisha mifumo ya hospitali ili iweze kuwa himilivu na imara, na vile vile tuliimarisha masuala ya utawala bora na uongozi na kuhakikisha kwamba tunapitia na kutengeneza sera zinazoendana na wakati, miongozo na mikakati madhubuti ambayo itapeleka hospitali yetu iweze kutoa huduma kwa viwango vya hali ya juu. Maeneo makuu matatu naomba niyazungumze. Eneo la kwanza, tulifanikiwa kufanya mapitio na maboresho ya sheria ya hospitali ya Muhimbili ya mwaka 2000 na kuweza kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwezi Juni 2025. Hiyo tuna imani kwa sasa inaweza kurandana na kuendana na utekelezaji wa dira ya maendeleo ya 2050. Hali kadhalika tunajivunia hospitali hii imeweza kupata hati safi ya ukaguzi wa mahesabu mfululizo kwa miaka yote ambayo tumekuwa tunakaguliwa. Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, kama bodi kwa kushirikiana na management tumeweza kutengeneza mkakati wa miradi ya maendeleo wa miaka 5, yani Business Development Strategy and Plan wa hospitali hii. Mkakati huu umejumuisha investments mbalimbali, uwekezaji mbalimbali ambao utachangia katika kutoa huduma bora, lakini pia utaongeza mapato ya hospitali.